Mahusiano sio kila mtu ulionaye ni sahihi kwako. Wengine wapo kwenye mahusiano kwa maslahi yao binafsi tu, na sio kila ndoa ina amani na furaha ndani yake, na ndiyo maana hufungwa kwa shangwe na ndelemo, ila huvunjika kwa huzuni na vilio vinavyosababishwa na usaliti, haki ya ndoa kukosekana na kutosikilizana. Na ndiyo maana wengine hujaribu kutafuta furaha na kuanzisha mahusiano nje ya ndoa zao. Mambo vipi kijana?
Ah, safi blaza.
Mambo yanasemaje mzee?
Yako fresh tu kama unavyoniona bwana.
Bwana samahani nimekukatisha mazoezi kidogo.
Hamna, usijali. Hata ndo nilikuwa namalizia malizia niondoke sasa.
Ah, ni kweli eh? Sasa bwana, kwa majina mimi naitwa Bwana Chuma. Mimi ni mfanyabiashara. Si unaitwa nani mwenzangu?
Ah, mi kwa majina naitwa Kibula.
Ah, Bwana Kibula. Bwana Kibula, ndo mara yangu ya kwanza kukuona gym. Ndio. Ila nina maswali kidogo kwa.
Sawa, uliza na kusikiliza.
Ah, kuna mdada nilikuona naye pale. Ni nani wako yule?
Ah, yule nifanya mazoezi na nifanya naye mazoezi.
Eh, ulikuwa unamtrain pale.
Ah, yule ni rafiki yangu tu. Ni mshikaji wangu, eh.
Yako? Nikajua labda atakuwa ni mpenzi wako labda au
Hapana. Vipi kwani mbona umemuulizia?
sio mpenzi wako labda hivi.
Hapana. Hapana, so
Maana nyinyi vijana siku hizi wajanja wajanja sana, unaweza kukuta mpenzi wako yule.
hamna blaza. Unajua nini? Si vijana watu, kuna watu ambao tumejiwekewa kuwa nao karibu.
Inawezekanaje urafiki wa paka na panya?
Hamna blaza. Yule mbona yule ni rafiki yangu tu. Yaani ni kama ndugu kwangu. Ananichukulia mimi kama kaka yake.
Unawezaje kukaa na ua zuri kama lile muda wote?
Hamna blaza. Unajua si vijana tuna marafiki zetu. Yaani kuna watu ambao tumejiwekea wawe wa karibu.
Ah, okay.
Yule ni mtu wangu wa karibu sana. Hivyo ni rafiki yangu yani kiufupi.
Sawa. Sasa mimi bwana, shida yangu kubwa, kama kweli ni rafiki yako, nilikuwa nahitaji unifanye niwe naye karibu. Sijui inawezekana?
Unajua blaza, kwa hilo haliwezekani kwa sababu mimi na wewe tumekutana leo bwana. Alafu isitoshe siwezi kukutanisha naye kwa sababu sijui una lengo gani juu yake, kwa sababu yule kaniamini ni kama ndugu wangu, ananichukulia mimi kama kaka yake. Kwa hiyo siwezi nikakukutanisha naye aliyakuwa mimi sijui una malengo gani naye zaidi.
Ah, okay. Labda nikwambie tu kiufupi. Mimi sio kusema labda ni muuni muuni. Mimi ni mtu ambaye na biashara zangu, na kitu kingine ambacho hujui, wewe ni mwanaume mwenzangu, na mke na mtoto. Kwa hiyo hapa nipo katika kutafuta furaha tu nje. Nadhani kama unavyoelewa, wewe ni mtu mzima. Sio kila aliyokuwa ndani ya ndoa anapata kila kitu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna ambavyo mimi nimevikosa ndo navitafuta sasa hivi hapa. Nahitaji nipate furaha kutoka sehemu nyingine kwa sababu wanasema sio kila alokopo kwenye ndoa ukazani ana furaha. Mimi nadhani wewe ni mtu mzima na unaelewa hicho kitu.
Sasa brother, mimi sijajua nitakupatia wapi. Sawa, naweza nikafanikisha nikaongea naye akakubali, ila sijajua sasa mimi nitakupatia wapi.
Ah, okay, sawa. Wewe usijali, mimi nitakupatia business card yangu. Endapo utafanikisha tu hilo zoezi, nipigie simu.
Ah, basi kwa hilo halina shida, kwa kuwa lipo ndani ya uwezo wangu. Mimi hilo nitalifanikisha afu nitakupa taarifa.
Ah, wewe ni mjanja bwana. Hem, fanya hivyo bwana.
Ah, hamna, usijali brother.
Hem, pambana, alafu utakapofanikisha utaniambia, alafu mimi nitakupatia wewe zawadi kama utafanikisha hilo zoezi.
Ah, basi limeisha hilo brother.
Sikuahidi ni zawadi gani, ila nitakusurprise.
Ah, poa basi mimi poa.
Mimi nakuamini bwana.
Poa.
Haya bwana Kibula.
Ah.
Hiki ni nini mwanangu Shakila? Kwa nini tuzalisha hapa mtaani? Hmm?
Nikwambia niende kwa birthday.
Sasa mwanangu akuja umelewa?
Mimi sijalewa bwana, mimi nakula wapi na wapi shangazi? Kuna bombe mimi saa ngapi?
Shakila, unakataa ujinywa pombe?
Sijanywa. Sijanywa.
Kweli ujinywa pombe Shakila?
Ndio.
Mbona unanuka pombe?
Sijalewa shangazi.
Hujalewa? Sasa leo ngoja nikuonyeshe.
Halo.
Hey, hello.
Vipi brother?
Safi za kwako?
Ah, safi tu kaka.
Niambie.
Fresh.
Nani hapo?
Kibula hapa.
Kibula, Kibula.
Kibula bwana brother, tulikutana naye jana tumekutana gym bwana.
Ah, okay. Niambie kijana.
Fresh.
Za huko?
Salama tu, sijui unaendeleaje huko.
Bwana safi. Vipi ulikamilisha zoezi langu?
Brother, umeona wapi bwana, ile tembo ashindwa na mkonga wake. Mimi nishafanikisha kila kitu.
Ah.
Sasa hapa nimekupigia. Nilitaka kujua na kukutanisha naye wapi.
Ah, okay, basi haina shida. Leo mimi niko busy hapa ofisini lakini nitakutumia location kesho nadhani tuonane.
Ah, basi sawa, hilo limeisha hilo brother.
Bwana nashukuru sana.
Poa.
Haya, siku njema.
Oya kaka Kibula. Vipi?
Fresh.
Da, oya kuna madili yako vipi mwana sio unishirikishi?
Zo mister. Oa.
Yeah.
Kuna doni moja kajaa.
Eh.
Umeona? Kaka mjini unaenda. Kuna mchongo tunaofuatilia. Baba ukitiki tu.
Yeah.
Oa video unafanya. Video unafanya. Maana wewe anda, umesikia, anda ngoma zako zote.
Kweli mwanangu? Kweli?
Mimi nakufanyia video. Mjini.
Mjini naenda?
Oa mjini unaenda.
Ha?
Umeona?
Eh.
Hapa nimetoka kufukuzia madili yangu. Umeona?
Ah.
Jana muda ule wakati nimetoka gym nimekutana na Doni.
Yeah. Kweli?
Afu ukimtazama tu jinsi alivyo.
Eh.
Hapa zipo. Yaani ana pesa kinoma.
We.
Sasa umeona?
Kwa hiyo sasa
Yaani hapa namsubiria Viola tu. Yaani Viola tu akiwa tayari basi. Umeona kesho?
Yeah.
Hapa nimeongea naye na nataka nikakutana naye kesho. Mdili ukitiki tu kaka.
Ah.
Oa kijijini urudi.
Kweli?
Yaani kwa kuwa umekuja kwangu kwa konta.
Eh. Yeah.
Oa kijijini urudi.
Ah, kaka.
Mimi?
Sema kweli kaka.
Ah. Oa we jiandae, umesikia? Umeona yule demu wako yule Fatuma?
Fatuma. Eh.
Yule unajua yule ana vesi. Kwa hiyo ufanye mpango, ukutane naye kufanyisha mazoezi ya sauti, afu na ujiandae, yani ukae tayari kabisa.
Eh.
Mimi mchongo wangu kitiki tu.
Ya.
Unafanya video mwanangu.
Basi kaka, basi namba hiyo simu yako basi nimpigie basi aje.
Hapana. Sasa hivi mbona mwanangu sasa hivi niko busy. So unajua mimi mzee wa madili. Hapa kuna vitu nafukuzia.
Ah.
Kwa siwezi nikakupa sasa hivi.
Asa basi ukimaliza kaka.
Fresh.
Poa basi ngoja niangalie TV.
Zombie Star unatoboa. Ah, shemu. Vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Vipi unatoka wapi?
Si unajua tena nimetoka saluni kujilepa mwanamke urembo.
Ah, sasa umependeza.
Asante.
Vipi huko ulikuwa unaelekea?
Nilikuwa naenda kwa kipenzi changu msanii bora. Si unajua tena msanii wangu, yaani nikamkumbushe ni matili wa aimpe asije kunitia aibu.
Hapo unajua mwanangu Zombie ninyi mapenzi yenu yananikosha kinoma yani.
Mapenzi yetu?
Ah! Oh, sema sikia sasa baridi mwanangu. Mimi ngoja niingie zangu kwenye mitikasi yangu afu tutasomana.
Sawa basi.
Poa basi shemu, tutaonana.
Poa shemu.
Tutasomana.
Tutaonana basi.
Poa.
Ah, twende shemeji yangu.
Sasa sikia, hapi. Mimi nimekuita hapa. Nataka nikwambie ule mchongo wetu tayari. Nilipokuelekeza kuhusu ule mshua tulikutana naye jibu. Tayari. Mimi leo kabla ya kuja kwako nilipokuwa ghetto. Kanicheki, kanipigia, kaniambia wewe, sikia mimi niko tayari na kutumia location sasa hivi. Yaani sasa hivi hapa yenyewe hapa sio muda na hisi text yake itaingia. Umeona? Kwa mimi nimekufuata wewe, tuondoke eneo la tukio. Nimeshamuelekeza kila kitu.
Kibula, mbona ghafla hivi?
Ghafla vipi? Kwani wewe si nilikwambia tokea ile siku, si nilikwambia tokea nini juzi? Si nilikwambia? Si nilikuelekeza kila kitu? Sasa yani ghafla iwe vipi yani? Eh? Hebu acha mambo yako bwana wapi. Na sasa kwa mimi naye tumefanya madili mangapi mpaka ili liwe gumu?
Hivi unachukulia rahisi tu kama unamuuza mbuzi kwenye gunia.
Sasa hivi mimi kwani tumefanya madili mangapi? Mimi naweza nikakuuza kwani? Tumefanya madili mangapi? Sasa wewe unataka unifelisha. Sasa mimi tayari umeona ile siku wakati mimi naongea naye pale gym, alishanigia mpaka advance. Sasa mimi hela nishatumia matumizi yangu, naweza nikamrudishia hela yake. Hebu acha noma bwana. Hapo cha kufanya tuondoke. Alafu ukumbuke ile pale ni yani ile pale ndio dili kubwa katika madili yetu yote. Hamna dili lilojitokeza kubwa kama ile pale. Yaani ule pale kabisa ule mzee, yaani kwa jinsi tu nilivyomuona anaonekana ule ni doni, ana mawe. Alafu ule pale anaonekana na stress za familia yake. Kwa hiyo yani kakuchagua wewe ili mali tu amalize shida zake. Sasa ndo muda ndo wakati mzuri wa kumpiga hela.
Mimi siwezi. Mtu mwenyewe hivi unamuonaje yule pale? Yupo kama usalama wa taifa.
Kwa hiyo hicho ndo unachogopa. Hicho ndo unachogopa. Sikia, yule pale sio salama taifa wala nini. Yaani kwa jinsi nilivyomuona nimemfuatilia. Yule ni mfanya biashara. Yaani yule ni doni tu. Umeona? Yule ni doni, anataka tu kumalizia pesa zake kwako. Afu hizi ndo fursa. Eh? Wewe unafikiri sisi tutapiga wapi hela? Afu unaponikazia afu mimi nitapiga wapi hela? Afu na unajua mimi na migogoro kibao. Ah, angalia.
Okay.
Sasa pokea namwangalia namwambia nini na mimi ushaanza kunikatalia bana. Ah.
Hello.
Eh, halo.
Inakuwaje kijana?
Ah, safi, habari yako brother?
Nzuri, kwema?
Kwema kabisa.
Nimekutumia location hapo, sijui umeiona?
Eh, nimeiona sema nilikuwa busy, nimeiona ndo imeingia hapa.
Sasa basi tukutane leo mchana.
Sawa, yule hana shida, maana ndo niko naye hapa nimemfuata ili nimuelekeze tuje.
Okay, sawa basi haina shida. Fanya hivyo bwana.
Ah, sawa kaka.
Usiniangushe.
Ah, usijali tajiri.
Sawa.
Ah. Haya, umeona sasa.
Wewe Shakila. Mimi natoka. Naomba utulie nyumbani.
Mimi nipo shangazi.
Naomba utulie nyumbani Shekila, sipendi haya makundi yako uliokuwa nayo. Naomba utulie nyumbani.
Mimi nipo.
Haya, mimi naenda.
Sasa shangazi. Hela kula mchana.
Ile hela shule niliyokupa itumie leo mchana. Haya sawa, naomba utulie nyumbani.
Mimi nipo.
Haya.
Wife. Wife. Wife.
Nini kwani jamani?
Ah, nimeshajiandaa ndo nataka nitoke.
Sawa.
Kwa hiyo mna hata chai leo.
Yaani vitu vidogo vya kuamshana kweli, eh? Si nishakwambia nimechoka mimi.
Sawa, wewe pumzika.
Kingine niache nipumzike. Habari za kunisumbua sitaki.
Yameisha.
Halo mlembo. Mambo? Ah, mi mzima wa afya, hofu na mashaka ni kwako uliokuwa mbali na macho yangu. Unaongea na Shabani, japo wengi wanapenda kuniita Shebi. Ndio. Sasa mimi nilikuwa nafikiria kama hutojali, nilikuwa napenda tuweze kuonana. Kwa sababu hata hivyo kuna posti ambayo umeiposti hapa, kwa asilimia kubwa nimeona kwamba uko maeneo ya Dar es Salaam hapa hapa, kwa sababu kulingana na ile location ambayo ulioiposti, kwa asilimia kubwa ni kiukweli kabisa ile location naifahamu kabisa. Sasa mimi nilikuwa napenda kama hutojali, lakini hiyo nakuomba tafadhali, kama hutojali na tamani au nafikiria tuweze kuonana ili kusudi tuweze kuongea mambo mengi zaidi. Mimi maana naamini kwa asilimia kubwa wewe utakuwa kwenye nini, kwenye eneo la jiji hili la Dar es Salaam. Na alafu pia kuna posti ambayo nimeona umeiposti hapo. Kuna mazingira ambayo nimeangalia hapa kwa haraka haraka, nimeona kwa asilimia kubwa nayafahamu, kwa sababu eneo hilo uliloliposti hata mimi pia nimeshafanyeje, nimeshafika kwenye hilo eneo. Sawa, sasa nadhani kiukweli kabisa mimi naomba kama hutojali kwa siku ya kesho naomba tuweze kuonana. Kuhusiana na hilo la vitu kama hivyo, wewe usijali, mimi ndio mambo yangu kabisa. Yaani hayo ndio mambo yangu kabisa. Wewe usiogope kuhusiana na swala hilo. Haya, sawa, haina neno.
Kuna mahakama ya mapenzi ningeenda kushtaki, penda tena misiwezi, Yamenipiga risasi.
Ah, inakuwaje wazee?
Hakuna wazee hapa janja, eleza shida yako.
Ah, kwa hapa ni kwanza kutana nani producer Rasi.
Nipo hapo. Unasemaje? Naam.
Ah, kurekodi ngoma shilingi ngapi?
Kama 200,000.
200,000 kwa ngapi?
Unaweza katoa yote au katoa nusu.
Sawa. Ah. Aso hiyo nini kwa hiyo nini 200,000 tunaipaje sasa kwa ngapi?
Au mbili.
Kwa mbili.
Naam.
Ta ngoja sana nini nilipe kwa nini kwa pesa.
Ah, una simu nzuri, simu yako hiyo.
Eh, na simu.
Ah.
Oa, namba yako.
Andika namba.
Eh.
07 88 57 20 06. Tayari.
Iya, sushaiona.
Da, kweli nimeiona.
Rasi. Yaani hapa leta mdundo.
Da, dogo uko serious?
Eh.
Unapiga mziki gani?
Danso.
Poa dogo, lete sasa.
Yaani Rasi. Yaani hapa leta mdundo.
Kuna mahakama ya mapenzi ningeenda kushtaki, penda tena misiwezi, yamenipiga risasi. Oh, ona, oh, oh, ona, oh. Matajiri nao oh, oh, ona, oh. Masikini nao oh, oh, ona, oh. Matajiri nao oh, oh, ona, oh. Masikini nao oh. Sina raha, sina raha ya mapenzi oh, oh, sina raha, sina raha ya mapenzi.